Yo, ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, hapa ni ndugu yenu Byax Pictures aka Mr Visionary. Yo, come back, come back, exclusive interview. Leo tumerudi baada ya break up kwa muda fulani, ila leo tumerudi tena, na kwa sasa nahisi itakuwa ni back to back ya interview na wasanii wetu na wengine watu maarufu hapa Mara Town. Yo, ila kwa leo tupo na Homem da Açúcar. Vipi bro, inakuaje?
Ya bro, mi niko poa, namshukuru Mungu, naendelea vizuri, niko poa kabisa. Juu upande wako huko Mr. Byax, mi nakutaga Mr. T-Touch, leta maneno baba.
Tunakaza ndugu yangu, tunakaza inshallah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi, alhamdulillah, tunamshukuru. Ila ya kama ilivyo kawaida hapa ni exclusive interview, na ujisikie nyumbani, jisikie free. Kwa hiyo utapiga story mbili tatu hapa tukitegemea kwa watu wataenjoy zaidi na zaidi. Na kama kuna yote yule ambaye hajawahi kutufollow, basi unaweza kutufollow kwenye Facebook, tunaitwa ni Mara Town Music, kwenye Instagram pia ni Mara Town Music, pia kwenye channel YouTube yetu ni Mara Town Music. Kwa hiyo unaweza kutufollow, unaweza kusubscribe pia, kulike na kushare na comment, usisahau, kwa sababu hiyo inasaidia too much, too much kwa ajili ya kushare na watu wengine pia. Yo, Homem da Açúcar bro, kuna mambo ambayo napenda tuyaongelea hapa ambayo yanahusiana na OAM pia na All Stars. Kwanza tuanze kwanza na OAM. Vipi kwanza OAM inasimamia wapi? Aiza wapi OAM ilipo kwa sasa?
Yeah. Cha kwanza ni cheke kwanza. Yeah. Kuhusu OAM, yani OAM kwa kipindi hichi hapa OAM iko empausa, yani inamaanisha kwamba OAM imesimama. OAM imesimama tokea tufanye ile kazi ya All Stars Maratani, yote yanawezekana. Jua kuna kipindi fulani nilikuwa kidogo na problemu za simu ya, na mara nyingi nyingi ne tulikuwa tukiongelea mambo ya OAM kama vile kamati kwenye mtandao wa WhatsApp. Sasa ikafika kipindi fulani nikakuwa na problemu sana za simu ya tulipofanya ile All Stars, nakumbuka tulikuwa tu kwenye kazi ya All Stars ya kutokea pale nikarudi zangu town. Njoo mimi niishi mjini, unajua mimi niishi town bana. Ya nikarudi zangu town, tukakuwa tunapanga mikakati gisi ya kutoa video ya jua kazi ya All Star ilikuwa inasimamiwa na OAM, sio kundi nyingine, bali ilikuwa inasimamiwa na OAM. Kutoka ile kipindi niseme mpaka leo, mimi mwenyewe tena sijawahi tena kujihusisha na mambo ya OAM. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nilikuwa niko desligado, yani nilikuwa bila mawasiliano na wenzangu ya, na kama sikosei mawiki jana jana hapa ndo nimepataga taarifa kidogo na watu wengine wengine ambao walikuwa napenda kujiunga ili wafanye kazi na OAM. Nikawaambia kwamba bana, OAM mimi navyojua imesimama kidogo, lakini watu kamati ya OAM ipo. Kwa hiyo singependa kujibu maswali yako na wakati watu wapo wa OAM. Basi mimi basi nitaunda group la WhatsApp la viongozi faster faster ili utoe maneno yako na mbinu zako ulizo nazo watu watakuwa kusikia kwa pamoja. Nikajaribu kufanya vile, lakini nilichogundua nikagundua sasa ama kweli OAM ndani yake kuna matatizo. Maana kuna viongozi wenzangu wamekuja na maswali yao mengi mengi, na wengine wakakuja sijui mimi kuanzia leo siko kama vile mwanamemba wa OAM, niko kama vile msanii tu kawaida, kwa hiyo mngenitoa kwanza. Mimi nikagundua manake OAM yuko poa, kwa sababu tangu tulivyotoa ngoma ya All Star watu wote wamekaa kimya, ila nasikia kama vikao vilikuwa vinafanyika. Sasa sikukuwa na uhakika kwa sababu na mimi nilikuwa niko busy kidogo, na kwa sababu nilikuwa na viongozi wasaidizi wangu, basi sikuwa na ile mashaka sana kwamba talveji OAM imeharibika, imefanya hivi. Hapana, kumbe nilikuwa nimejidanganya peke yangu. Sasa nilivyo ndio group ya WhatsApp ya haraka haraka, ndio nikagundua kweli OAM kweli imevurugika. Yaani nizaongea kifupi, mpaka hivi leo OAM ipo kama haipo yeah. Lakini eti kama imevurugika, imesambaratika, imepotea, ndo bado kabisa, kwa sababu mimi nipo, mimi mwenyewe ni OAM hapa hivi.
Yeah, hapa kuna mambo fulani ambayo umegusia kwamba kipindi ulikuwa upo hewani mlikuwa mnaongea na ratiba zilikuwa zinapangwa na All Stars pia ilikuwa ndani ya ratiba ambayo mlikuwa mnapanga nyinyi kama OAM. Na pia kama sijasahau kuna show ambayo imeandaliwa na OAM, pia kuna show ya AC Sound ambayo ilikuwa inaandaliwa pia, OAM ilishiriki kama vile msaidizi wa hiyo show. Sasa nataka kuuliza, je, kutoka kwako wewe aiza tuseme ukimya wako wewe kipindi una nani, kipindi unapatwa na matatizo ya simu na matatizo mengine, unahisi labda ndio ilisababisha OAM kutulia au kuvunjika, au ni lipi haswa ya OAM kutulia na mpaka sasa inakuwa kama ipo ila haipo kama ulivyosema mwenyewe?
Ya kipindi Bwana Ajmi anapanga hiyo project yake ya festival, ametufutaka sisi watu wa OAM, akatupatia zake program, kwa sababu sisi ndio tulikuwa na program ya kufanya nini, ya kutengeneza show ya OAM. Tukasema hapana, ikabidi tuungane kwa pamoja ili yeye afanye kitu chake, kwa sababu ametuitisha kwa pamoja. Kwanza ilikuwa ni heshima, na akatuomba pia kwamba yeye ana mpango wake kufanya festival ili atambulishe wasanii wake na lebo yake kwa pamoja, na kama ingewezekana angependa sana tu kama vile kujiunga naye ili kumsaidia kusapoti, kwa sababu sisi kama vile OAM tuonekane sisi pia pale tumechangia, isikie kwetu tunatia bifu na malebo tena kambini. Tukakaa chini mimi na mwanangu wa kamati, tukaona ni jambo nzuri. Kwanza ametumikisha heshima tena na akili na busara kabisa. Tukamwambia hivi, bwana Ajmi, kwa kuwa sisi ni viongozi wa OAM na wewe unazindua wasanii wako na albumu zako, itakuwa vizuri. Sisi hatupendi aliko yako, ila sisi kama vile OAM tutaungana na wewe ili kukusapoti kwa ile kidogo ambayo tutapata. Nikizani hiyo mada nimeachaga mezani kabisa. Na kusema kweli show ilifanyika, nikamwona Bwana Stubborn pale na wengine wengine pale, wakina ANT, naongelea Ibra, wote ni wanamemba wa OAM, yani wako ndani ya kamati ya OAM. Ila sikujua kama walifika pale kama vile kupresente OAM ama kama vile tu wasanii waalikwa kwenye Sogea Festival ya. Na najua kutokana na ukimya wangu ni sababu kubwa sana ya OAM kukaa kimya kwa muda mrefu mpaka leo. Nikizani ningekuwa niko hewani kama kawaida, hatungefika mpaka leo hapa, kwa sababu nilipokaa kimya majukumu yote nilimwachia Bwana Stubborn na Bwana Ibra. Na kama OAM imefika mpaka hatua ya kukaa kimya, kukuwa na sijui fujo fujo, mara kutoelewana, sasa hayo mambo ndo mimi siyaelewi, ila kivyangu kama OAM imefikia mpaka kuvurugika au kutoelewana, mimi kwangu nitalaumu nani? Bwana Stubborn na Bwana Ibra. Kwa kifupi, au wawili ndo watu mimi nitasema kwamba wametuma OAM mpaka leo inakuwa na mambo mengi mengi ya kutokuelewana.
Naeleweka au vipi hapo kabisa?
Unaeleweka mkuu, unaeleweka na unaeleweka sana sana tu. Ila kuna kitu ambacho kwanza kabla tujaendelea kwanza na haya maongezi ningetaka kufahamu, na hisi pia watu ambao wanatufuatilia kwa sasa pia nahisi wangetaka kufahamu hichi kitu, ni kwamba OAM aiza OAM aswaswa ilikuwa inajishughulisha na nini? Yaani tuseme utendaji kazi wa OAM ulikuwa ni je? Yaani ningetamani kwanza nifafanulie hapo OAM ilikuwa inatenda kazi vipi ili tujue namna gani baada ya kuendelea na swali lingine hapo. Yaani OAM utendaji kazi wake ulikuwa ni upi na ilikuwa inajihusisha usasuni na lipi?
Lengo la OAM lilikuwa kujitia kwa mambo ya sanaa. Kiongelea sanaa, tulikuwa na mpango wa kupush music, comedy, watu wa movie, madansa. Hiyo kwanza ilikuwa program ya OAM. Ila tukagundua bado sisi tungali tunajitafuta, kwa sababu hatukukuwa na msaada wowote ule. Mu OAM ambukuwa mtu ambaye alikuwa afanya kazi juu ku governor wala wapi wala mtu wa governor, hapana. Walikuwa ni vijana tu pale pale Maratani, yani tukaungana ili kusapoti sanaa yetu ya kambini. Yani tulikuwa tunaingia kwenye mifuko yetu si wenyewe, tunatoa ile kidogo tulikuwa nayo, tunasupport. Tukaona hapana, kwa sisi hapa kufanya kazi na watu wa movie, madansa, sijui watu wa comedy, wa muziki, huo uwezo bado hatujakuwa nao. Itabidi hapa tuanze na kimoja kimoja. Tunafanya hiki kimoja na huku nako tunagonga milango kwa watu wakubwa, watu wa serikali, kama tunaweza kusaidiwa. Ila kwa sisi kusaidiwa itabidi kwanza sisi napo kwanza tuoneshe kwanza ile nguvu yetu na yetu lengo. Wakiona vile watajua kweli hao madogo wana kitu wanachotaka ambacho kinitiwa serious kabisa. Tukasema hapana, kwa uwezo wa sisi kamati ya OAM tunaona tuanze na wasanii, yani wapiga mziki, mambo ya mziki. Na si kwanza na wasanii, tuanze kwenye mambo ya show ya back to back. Tunaandaa show, tunaconvince wasanii wadogo wadogo wanapiga. Tukiendelea hivyo, wakongwe nao nina imani tatunga mkono pole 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 pole. Ama kweli tumefanikisha hilo la wasanii kupiga mashow mashow mashow. Ya hizo show zilikuwa zinafanyika kwa gharama za watu, kwa gharama za kamati ya OAM, sio msaada wa UNHCR wa INAR. Yani sisi si vijana tunaingia mfukoni mwetu sisi kama vile kamati, tunatoa ile kidogo tulikuwa nayo, tunajiungaunga, bana, show inafanyika. Na ile kidogo ambayo ilikuwa inapatikana, sisi kamati wa OAM hatukuwa napata hata senti hata hiyo moja. Zikipatikana wale walio perform tena tunawaita wote bana, tunashukuru kwa kuperform kidogo kwa sabuni hii. Yani sisi kwa tunalambulia zero. Yani hatukuwa na faida yote ile, hata senti hata moja. Kwa hiyo OAM ilikuwa na mipango mizuri tu na sanaa ya Maratani, ila ndo vile tena bwana Presida Homem da Açúcar akuwa kidogo ya panic ya mawasiliano.
Ya Homem da Açúcar hapo unaeleweka na unasikika, ila kuna mambo ambayo kwanza umeongelea hapa juu ambayo ni kuhusiana kwanza na watu ambao umewalaumu kwa ajili ya kundi kuharibika, na baada ya hapo sasa kuongelea namna gani OAM ilikuwa inafanya kazi, za utendaji wa kazi wa OAM ulikuwa ni kwa namna gani.
Yeah.
Na kitu ambacho tumegundua hapa ni kwamba yani mawasiliano kati yako, yani baina yako na wenzako ndio yalikuwa chini, na ndio maana issue ilifikia mpaka kufeli. Sasa baada ya issue kufeli, kuna jambo ambalo uliongea kwamba kuna watu ambao walikutafuta nini, mlishiana wapi na aiza walikuwa wakina nane watu ambao waliokutafuta ndio ukaja sasa kugundua Kundi limevunjika kutokana na muda uliokaa kimya. Baada ya hapo sasa watu wakakutafuta, ndo kipindi ukaunda kundi cha Zarula, ndo ukagundua kwamba mambo sio yale kama nilivyokuwa nafikiria. Ni watu gani waliokutafuta na ilikuwa kuhusiana na nini? Na baada ya wewe kuona kundi imeharibika, ni maamuzi gani sasa umeyachukua ili uendelee na OAM? Kwa sababu umesema OAM ni wewe hapo. Sasa ulichukua na maamuzi gani ya kuendelea sasa na OAM?
Ya mimi tu ilibidi ni walaumu wenzangu kamati, kwa sababu nilikuwa nasikia kuna kikao cha OAM na wasanii, lakini cha ajabu sikukuwa nasikia kutoka kwao, ijapokuwa sikukuwa na mawasiliano, ila zile habari tu zinafikiaga mtu ya. Lakini nilikuwa naingia kwenye Facebook, nazima simu ya mtu fulani pale, naingia kwenye account yangu, lakini sikuwahi kukutana hata na message hata moja ya wanamemba wangu wa kamati kwamba bro, tulikuwa mkikao, oh president tuliongelea hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Yaani walikuwa nafanya kwao. Yaani nilivyokaa kimya vile, wakaniacha pia na ukimya wangu wote. Hata wakifanya jambo alikuwa linanifikia kama vile mimi kiongozi wao. Ndio maana nimesema nawalaumu sana watu ambao nimewaachia majukumu ya kwangu. Ya kuhusu na hiyo simu niliyopigiwa, kama sikosei ilikuwa wiki juzi. Ilikuwa wiki juzi, sikumbuki siku, sikumbuki tarehe, lakini mida ya saa 2 asubuhi nilikuwa niko zangu magetoni hapa nyumbani kwangu, simu ikaita kwa kwenye WhatsApp. Ilikuwa namba geni kabisa. Nikapokea, alo alo. Yeye Homem da Açúcar, Efuboy, anakuambia mwenyewe hapa kuna tatizo. Akanambia mimi ni Bwana Sankara Anzuruni. Akajitambulisha pale ni yeye Sankara Anzuruni, sijui anafanya kazi sijui sosiale nini na nini, sijui Juventude ya vile vile wanafanya kazi pamoja na wakina Baraza Ismaeli pale, tunamjua sote Ismaeli pale kambini, sijui association ya nini pale, sijui wanasapotiwa sijui na wakina watu wa serikali, sijui nani sijui nini. Ya, nikamwambia twende ku point. Lengo ya kunipigia simu kunitafuta ni lengo gani? Akanambia mimi lengo langu nimesikia kuwa wewe ndo kiongozi wa wasanii pale Maratani. Nikamwambia umesikia kwa nani? Akanambia nimesikia, nimeambiwa na watu kadhaa wakiwemo wakina No Diske na wengine watu mbalimbali, vijana wenzako. Nikamwambia ya ndo mimi, leta maneno. Sisi tulikuwa tunapenda kufanya kazi na wewe weka vile kiongozi wa wasanii wa pale Maratani. Nikamwambia nyinyi wakina nani? Ya najua kama alinijibu aje pale kama sisi wa nishasahau hapa, lakini nao pia wana kamati yao, ndo wao wakina Sankara Nzuruni, wakina Ismaeli, sio ndo association ya nini, na yeye kama ni mkubwa wa nini sijui wa nini wa vijana wa Nampula sijui Maratani vile vile, sikuelewa vizuri. Ya nilikuwa napenda tuungane na nyinyi, yani ni kufeaturing wewe na kamati yako. Yani nikiongea na wewe ni kama vile naongea na kamati yako yote. Nikamwambia ya hiyo ni kweli. Nikamwambia lengo ni nini? Akanambia kwamba lengo ni kuhusu sanaa yetu ya kambini, sana sana mambo ya mziki. Nilikuwa napenda tuungane kamati yako na kamati yangu ili tufanye jambo la maana, ili hii Desemba ya huu mwaka kukuwe tamasha fulani na wasanii wakuwe na tunzo fulani. Example, wakanambia mfano msanii wa mwaka ni fulani, ingekuwa fresh au na tuzo hata ya 5,000, 4,000, 6,000, lakini yote itatokana na jinsi tutaongea, jinsi tutaungana na tutapanga mikakati. Kwa maana mimi na kamati yangu tushapanga projet mzima jinsi tutafanya kazi na nyie. Pale pale nikamkata nikamwambia hivi, kwa kuwa Mimi ndo president wa wasanii kambini, ila nyuma yangu kuna kamati, kuna watu. Singependelea hili jambo nilijibu peke yangu wala nilijue peke yangu. Ningependa nikutie mkamati yangu ya viongozi wenzangu, hapana ya wasanii, kamati tu ya sisi viongozi OAM, ili utoe neno lako kila mtu alisikie, tukujibu sote kwa pamoja. Ijapokuwa katika grupu langu la OAM liko kimya kwa muda mrefu, lakini bado alijavunjika. Kwa sababu gani nasema vile alijavunjika? Wale watu wapo na namba zao mimi bado tayari ninazo. Kwa hiyo mimi nitafanya mchaka mchako faster faster, nirudishe ile kamati ya OAM, niwaambie lengo na mazumuni ya tena ya kuunda kamati mbio mbio, alafu na wewe tukutie ndani ili utoe hiyo yako maidea uko nayo. Basi akanambia basi poa, ukifanya hivyo utakuwa nisaidia sana. Nikaona sio kesi, kila mtu anakaa na project yake na mawazo yake, usidharau. Bora usikie kwanza mawazo yake mko nini na mko na lengo gani. Siku kawiaga nikaunda grupu la OAM kamati hiyo hiyo siku hivyo, wote nikawatia ndani wote, kamati nzima nikatia ndani wote, nikawatumia audio, nikamwambia lengo ya mimi kuunda hii grupu la fasta fasta sasa hivi hapa ni kwa sababu nimepigiwa simu na mtu fulani, alisema anataka afanye kazi na OAM. Nikaona sio poa nimjibu peke yangu, na wakati kamati ya OAM ijapokuwa inasimama lakini watu wapo, na ndo lengo ya mimi kuunda ile grupu ili huyo mtu aje hapa tumtie mgrupu aseme sie bote tumsikilize kwa pamoja. Tukaanza kuongea pale, wengine wanaongea maneno yao pale pa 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 pa. Tukaongea pale sie kusie kwanza mgrupu ta kamati. Nikasikia kuna maneno fulani ambayo kama vile ndio nikagundua kweli OAM iko sawa. Kwanza hii OAM ishaka kufa, haikuwa kiemo. Kwanza bwana president ulifanya vizuri sana kutokuongea naye peke yako, usije kwanza utuita, yani maoni ya kila mtu pale. Ingine maoni kakuya ikanambia kwamba itabidi hii OAM, hii jina ya OAM ivunjwe ili kuundwe ingine jina, kwa sababu tena OAM haikuwa tena eko. Mimi nikawajibu hivi, mimi hii kamati ya OAM siundi kama vile OAM, naiunda kama vile mfano kwanza wa OAM. Kwa sababu gani? Wale wote waliokuwa ndani ya OAM wote wako humu ndani, na huyo mwenye na habari yake anakuya kwa jina ya OAM, yani anakuja kuungana na si jua amesikia mimi ndo nasimamia sanaa ya mkambi, na ndo lengo mimi kuwatia kwanza hapa, mumsikilize kwanza. Tukaongea mule maneno mingi mingi mule ndani, bengine mtie, na ndo kulikia ile maneno ya mimi siku hapa kama vile mwanamemba wa OAM kama vile msanii, kwa hiyo mnitoe kwanza. Mimi sikawiyagi, nikatoa toa watu pale. Bwana Sanka alipofika hajaongea tu, mtoe kwanza, ulimtia jua nini humu ndani, atajiongea siku sie. Nikamtoa tena, tukaongea siku sie tena, nikamtia. Bwana Sanka tu amefika pale, kasalimia grupu, nitaongea dakia nada. Mpaka leo kimya, sikumpigia tena simu, sikumtafuta, na mpaka leo sijawahi tena kuongea A wala B mule grupu ya OAM, kwa sababu niligundua mule ndani mko chuki na mawivuwivu, yani tu hivyo hivyo tu, nikakaushia kimya kwanza. Ya nizisha kwanza hapo, nisikuwa naongea sana ne, jua maneno ni mengi sana.
Na kipindi unachukua maamuzi ya kusema hautaongea tena kitu chochote kwenye kundi ya OAM ambayo ulisema uliunda kwa dharura kwa ajili ya kukabiliana na message ambayo ulipokea kwa Bwana Sanka, je, ni maamuzi gani hasa ambayo ulichukua baada ya hapo kusema hivi tumeshindana na wenzangu wa OAM na ukasema OAM ni wewe? Je, ni kipi ambacho sasa tunaweza tukakitegemea labda kutoka kwako wewe kama vile OAM, na Na nani na uongozi wa Bwana Sanka, kwa sababu umetuambia hapa kwamba wao tayari wameshakuwa na project ya namna gani watafanya kazi na wewe, na baadhi ya mambo hapo umeyadokeza kwamba wanaandaa tunzo na tamasha kubwa Disemba, ni mwisho wa mwaka. Sasa je, ni maamuzi gani aidha ni msimamo gani uliochukua baada ya kuona kundi imevunjika? Je, utaendelea na OAME wewe kama wewe, aidha utachukua tena watu wengine kwa ajili ya kuunda tena kamati ya OAME?
Ya kuhusu Bwana Sanka, mimi sina naye shida kwa sababu yeye ndo ametufuata, na kama ameamua kukaa kimya, ya naye ana mipango yake. Hapo sitamuongelea vibaya wala sitamgusia kabisa. Yeye ndo amekuja peke yake, anataka kazi na OAM, na kama amekaa kimya tena, yeye anajua amekaa kimya kwa sababu gani. Na kuhusu OAM, ningesema eti niongelee kama OAM imevunjika, nitakuwa ni mwongo. Mimi ninachojua OAM iko kimya, na kama iko kimya, mimi huo kimya sasa nimeugundua siku hizi hizi hapa hivi, basi kukuwa na mawasiliano ya na sio kama na mimi nimegundua vile nikakaa kimya, hapana. Mimi pia nina mipango yangu. Mimi sijawa na uhakika kwamba OAM imevurugika. Sasa itanibidi mimi kama mimi president wa OAM niongee na kila mtu wa kamati wa OAM nijue ukweli, je, tungali pamoja ama vipi? Na ikibainika kwamba wote wamejitenga, mimi siwezi shindwa, na siamini kama ni wote wamejitenga, hapana. Ila mle ndani mna kama vile yani ya sasa sijui niseme nini, lakini mimi kivyangu OAM bado ipo na itaendelea kuwepo, na kama itabidi tena tuunde kamati mpya ya OAM itaundwa. Kwa sababu gani? Mimi sikujichagua kuwa president wa OAM, bali nimechaguliwa na watu wakiwemo wasanii na viongozi wa OAM. Ndio wamenichagua kama Bwana Efuboy Homem da Açúcar, wewe tungependelea uwe rais wetu, utuongoze. Na kama kuna watu wana mipango sijui ya kuvunja OAM, OAM ni mimi hapa. OAM ni mimi, OAM ni Bwana Starbon, OAM ni Ibra, OAM ni Mr. Maneno, OAM ni bwana mtangazaji hapo. OAM ina watu wengi sana kamati, tunajijua. Ila mimi kama vile kiongozi sasa itanibidi niongee na umoja umoja, nisikie maoni yake, na ikitokea wote wanagoma, sitavunjika moyo. Kamati ya OAM lazima tu itarudishwa, niko na uhakika. Ichelewe isichelewe, OAM itarudishwa. Na kama watapenda OAM ivunjike, basi wasanii tena wajikusanye, wachague wengine kiongozi wao. Mimi niko radhi kuachia madaraka yao. Lakini kama sijui OAM kuvunjika kwa sababu ya ukimya, hiyo ndo sio kweli kabisa. OAM ipo, ila tu imepoa, imepoa, yani imepoa kabisa.
Yeah, na kitu kingine ambacho tungetaka kufahamu ni kwa nini All Stars imeachiwa kwa njia iliyoachiwa bila promo, bila support fulani, na hatuoni sura ya video kwa sasa, hatuoni sura ya video. Labda All Stars inaweza kufanywa video, hiyo sura bado mpaka sasa haipo. Kwa nini All Stars, aiza ngoma ya All Stars imeachiwa kwa namna ilivyoachiwa kiupole upole, ni kwa nini?
Ya, kuhusu All Stars kuachiwa kiovyo ovyo, yani kiolela, ina sababu zake. Wasanii wote na viongozi wa OAM walithibitishwa kuwa ngoma ya All Star imepotea kipindi cha Bwana Ajmi alipotoa taarifa ya kwamba kompyuta yake imejiformat na projet zote ziko mle ndani zimepotea, ikiwemo na All Star pia. Nikizani wasanii wote wanajua hilo kama All Star imepoteaga depuis zamani, na ndo ilikuwa kwenye akili za watu. All Star tulimbaga, lakini ishakapotea. Sasa cha ajabu, yani ni za chini chini tu, De repente tukaanza ona makava, watu wanapost, wa Mr. Maneno wanaposti, wakina Ibra wanaposti. Ile mimi ni imenifikia nikaona nini kinaendelea hapa? Basi nikasema basi sio mbaya, kwa sababu ya Mr. Maneno, ye bwana Ibra, wote ni watu wa Oame. Yeah, ni kazi ya Oame. Nilikuwa nasubiri labuda na mimi ningejulishwa, kiongozi, hii project ilikuwa ka hivi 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 hivi, lakini tena ikakuwa tena hivi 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 hivi, lakini sikupewa habari hata hiyo moja, na hata cover sikutumiwa ya All Star. Na mimi nikakaa kimya kwanza. Za chini chini nikasikia kwamba bwana Ibra ndo mwene yake All Star, bwana Ibra ndo aligharamia All Star. Nikasema hapana, mambo ya kusikia sikia sio fresh. Bahati nzuri nikaingia kambini Maratani, nikaenda mtembelea bwana Ario Sounds. Bahati nzuri nikamkuta pale Ajmi, Flow Easy, Gulaini, Zegulan again, wengine wengine pale na kina Ario pale. Ilikuwa mida siku siku kama vile sikosei saa 1 saa 12 hivi. Na hapo jana ndo nimepigwaga simu na BK akalalamika kwamba ametuma vesi zake, lakini cha ajabu anasikia kwenye kapa yeye jina lake alipo. Nikamwambia bwana BK, kwanza hiyo habari mimi ndo nisikia leo, kisha unaniambia kumbe na wewe ulimbaka. Eti mimi nilimbaka huko Maputo, nikafanya kila kitu, nikamtumia bwana Ajmi nini masauti kila kitu. Nikamwambia baba, hiyo habari ya masauti yako kama ulimbaka mimi sikuwa sijui, ila nitaongea kwa na Ajmi kama kuko uwezekano, si ngoma haijatoka wakutie kama kweli uliimba, lakini hiyo habari mie sijui. Ndio nikafika pale studio kwa Aru, nikakutana masala wako kutoka huko pale, ndio nikaulizia hivi, Ajmi vipi? Poa poa. Bwana BK analalamika sana eti kama aliimba, lakini cha ajabu kwenye kapa hayupo. Ni je kweli aliimba? Ya BK aliimbaga, lakini sauti yake bla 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 bla, lakini kuko uwezekano waye kutiliwa. Acha kwanza niongee na nani? Ana eti niongee na Ibra. Ongea na Ibra eti. Yaani hivi mimi niko naongea na wewe, sina mamlaka kuongea na wewe, eti Ibra ndo ametoaga pesa zake. Yaani Ibra ndo mwene kazi yake. Nikacheka kwanza. Singeongelea mambo ya kamati pale pale, tulikuwa tunapanga hivi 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 hivi, ingekuwa ni yaani sasa vile kutokujiheshimu. Nikakaa kimya, nikamwambia basi poa, basi ongea na Ibra, lakini mfuate chini juu kama kuko uwezekano mtie BK pale naye. Jua naye ameniambia kwamba ametoa gharama zake kule Maputo za kuimba, akakutumia sauti zake vile vile. Ilikuwa analalamika sana. Basi poa poa poa, tukaongea pale vingine vingine vyetu pale vya mtani mtani, sio masela kwa masela. Nikasepa zangu. Na cha ajabu dia vinti nikasikia All Star inatoka kwa akaunti ya nani? Akaunti ya GBF. Nasema bwana Ibra Good Boys. All Star inatoka. Hakuna mtu aliyejua kama vile viongozi. Mr. Maneno sijui na yeye bwana Ibra ndo anajua gisi All Star imetoka. Tuliambiwa All Star imefutikana tena direpenti tena inaonekana, lakini sikuambiwa chochote kile kile, na ndio maana kila mtu huko Facebook ana lake la kuongea msanii. Cha ajabu nikaona posti pale ya yeye mwenzangu kiongozi bwana Ibra, wasanii watu hawana hivi na hivi, hawana shukrani, nimegharamia All Star yote lakini hamnipatii nguvu, mnaniponda ponda hivi na hivi. Nikagundua bwana Ibra ndo kichwa pale sasa kene kiko kinataka kuleta vurugo muoame. Mimi sio teta mtu, lakini Sikumtumia hata message ya kumuuliza hivi na hivi na hivi. Ye mwenyewe anajua pale OAM ni kama nani, aliingia pale kunjia gani, ameletwa pale na nani, na yeye pale ni nani. Anajua ukweli wote pale. Lakini cha ajabu tunachia kazi tuliofanya kwa pamoja bila kuambia wengine wenzake. Nikaona it's not fair, hii mwanangu inatokea, nikakaushia tu. Hicho nacho kimenitia wasiwasi sana na kugundua kwamba OAM haiko poa. Na yeye ndo ule mtu aliongea hivi, OAM ishakavunjika, kuundu ingine kamati mpya, lakini sikuwa na jina ya OAM. Najua bwana Beckson ananielewa vizuri nikiongea hivyo, mtu akiongea vile anamaanisha nini eh? Ya.
Okay, ila Bwana Efuboy, ningetamani kwanza kujua hivi relation yako wewe na Bwana Ibra iko je? Yani mnaongea kama kawaida baada ya yote ya kupitikana au maongezi pia alikatika kati yako na Bwana Ibra?
Ya. Ya, tuachane kwa kidogo na mambo ya mziki, mambo ya sanaa. Tukiingilia mambo ya familia kidogo. Ibra ni mzee wangu, yani ni faza, ni baba mdogo kabisa. Familia ni faza yangu kabisa. Na mimi na bwana Ibra toka zamani tunaka mazoea sana kuongea sana, hapana. Hata kwenye mtandao. Ila tukikutana tunaongea kama yani tu kama zamani tu yani. Yani hatuna bifu hapana. Wala mimi sikuchukulia bifu hapana. Niko naye poa tu, sijui upande wake lakini niko naye poa kabisa. Na kama sikosei pale hata kwenye comment yangu pale amekuja pale akacomment vizuri, tuko poa tu yani ya. Tunaongelea mambo ya OAM au sio? Ya, mimi tuko poa kabisa na bado tuko poa tu na niko na imani ne tutakuwa tena poa poa poa, yani poa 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 poa, yani poa kabisa. Yani tuko poa, yani unyama ni yule si mzee baba.
Haya, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa muda wako Bwana Efuboy Homem da Açúcar. Kwa hiyo tashukuru, na kama unaweza ukatoa neno la mwisho, waweza kama una maoni yako, waweza kama una neno la mwisho, neno la kuongea kwa watu ambao wanakusikiliza, ndio muda wako.
Ya bwana Byax, Mr. T-Touch. Cha kwanza mimi nikushukuru pia kwa muda wako. Na cha pili tu ningependa kidogo niongelee kama vile kaushauri ne kwa wasanii. Tufanye kazi, tupiganishe kazi, tujali kazi, na pia tuko tunasapotiana sisi kwa sisi. Mwenzako akitoa kazi support, unatumiwa link posti, tia deji yako pale sikuume, ingia YouTube pale, angalia video mwenzako, achia comment. Nina imani tukiwa pamoja ne tutasonga mbele. Bifu bifu sio fresh, tufanye bifu na kazi. Bifu ya mziki, huyu ametoa hiti hivi kali, acha mimi nipige hiti kali kumshinda. Hapana bifu za mtaani. Usutwa, umama mama, hapana. Sisi ni madume bana. Tufanye tu kazi tu, usijali kama huyu ni lebo gani, huyu ni lebo gani, tusapotiane. Sio lengo ni kufanya nini? Mziki wetu wa kambini nao ufike tambale kidogo huko mbele huko. Na cha tatu, salamu zangu tu zifikie mtu mmoja muhimu kabisa kwenye sanaa hii, Brav Nadi, kwa jina langu mimi maarufu namuitaga Rich Kid, Mr. Away, Mr. Vibes. Dogo wangu karibu sana zikufikie Petit Frere. Hapa ni your manager Homem da Açúcar, aka Sugar, Sugar Boy eh. Tunaona baadaye.
Yo, kwa hiyo tulikuwa tunapiga story na Mr. President hapo ambao umetoka kumsikia, na hapa ndo akiwaaga hapo, acheni chuki mazee, acheni chuki, ukitumia linki post. Kwa hiyo itabidi kwanza mtupe credit zetu Mara Tano News, ambao kila ngoma ikitoka tunaposti na tunachia comments kwenye YouTube. Kila ngoma ikitoka viewers yetu inahesabu pale. Kwa hiyo tunahitaji moyo. Eyo ndugu zangu, hapa ni Byax Pictures aka Mr. Visionary, na leo tulikuwa hapa na Mr. President Aiza Homem da Açúcar Sugar Boy, ambaye tulikuwa tunapiga na story mbili tatu hapa, na kwa hiyo tunamaliza. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe, kutufollow kwenye Facebook, Instagram, YouTube tunatumia ni Marathon Music. Kwa hiyo endelea pia kuwa karibu, kwa sasa tunaleta ni interviews back to back, yani story, full story, nini mambo yote ambayo unahitaji kuyajua. Pia usisahau kuachia comment yako, yani ni maoni yako, aidha mambo ambayo unaweza kutamani labda yanaweza ka change kwenye story ambazo tunapiga na watu mbalimbali. Kwa hiyo usisahau pia kutu check everywhere tupo. Kwa hiyo bro, tutaonana, see you